Siku ya tarehe 19 mwezi wa kwanza mwaka 2024, msanii Dulla Makabila aliposti ujumbe ambao Haji Manara alimtumia katika DM yake Instagram. Ujumbe huo ulitoka mara baada ya Dulla Makabila kutoa wimbo unaoitwa Furahi, ambao wimbo huo ulitoka masaa machache baada ya The Royal Birthday Party na Engagement Party ya Haji Manara pamoja na bidada Zailisa. Sasa ujumbe huo umeandikwa kama ifuatavyo na kusomea hapa. Haji Manara ameandika kwamba umeanza, mimi nakuja kumaliza. Hii video yako ya kujiliza itakuwa gumzo na usije kunilaumu. Haji Manara anaendelea kwa kusema kwamba kaa ukijua umemchokoza gwiji wa hizi kazi, usije baadaye kutafuta huruma. Umemtukana na kutaka kumdhalilisha mtu mwenye silaha zako kibao na akakuhifadhi siku zote. Sasa kwa kuwa unataka kiki na trending, utaipata hasa. Usiku mwema na jiandae kisaikolojia. Huo ndio ujumbe ambao Dulla Makabila alitumiwa na Haji Manara tarehe 19, na Dulla Makabila aliweza kuposti katika ukurasa wake wa Instagram kwamba Haji Manara bana hajapendezwa kabisa na ule wimbo wa Dulla Makabila, kwa sababu kuna maneno mbalimbali Dulla Makabila ameyaongea. Dulla Makabila kuna kipindi alikuwa anahitaji mtoto, Dulla Makabila akasema kwamba ulinimezea pitu huyo mzungu mzalie, moja kati ya mistari ambayo inaonyesha Haji Manara alikerwa. Sasa leo Dulla Makabila ameandika katika ukurasa wake wa Instagram. Dulla Makabila ameandika kwamba Haji kakaangu, kumbukumbu zangu zinaniambia nyimbo zote nilizotoa ulinisapoti kwa kunipostia kwenye Instagram yako, ila hii niloitoa jana naona kimya mpaka imefika namba 1 trending. Haujaposti vipi? Haujaipenda? Na kama hujaipenda labda kuna vitu vya kurekebisha, niambie, maana bado nipo studio kaka, mi sitoi video mpaka wewe unisapoti mdogo wako. Alafu kaweka hashtag kaandika Haji Manara. Huo ni ujumbe ambao Dulla Makabila kaposti katika ukurasa wake wa Instagram. Lakini kwa upande wake bidada Zailisa ambaye kwa sasa ndio mke wake Haji Manara, yeye hajaonyesha hisia zake katika malumbano hayo ya Haji Manara na Dulla Makabila. Yeye anaendeleza maisha yake, anaendeleza kuposti event mbalimbali ambazo zilitokea katika Royal Birthday Party na Engagement Party. Kwa hiyo story this time zimekaa hivyo, na ni moja kati ya habari ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii. Bana, kila kinachoendelea na kila ambacho kitakuwa kinaendelea, sisi kama Mbayu TV tutakuwa tunakusogezea hapa katika ukurasa wetu wa YouTube, lakini pia pale Instagram tunapatikana kwa jina la Mbayu TV. Subscribe katika YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Lakini pia unaweza ukaniandikia hapa hapa YouTube katika uwanja wa comment, yani comment section. Unaweza ukaniandikia bana, wewe unaonaje ili beef kati ya Dulla Makabila na Haji Manara? Je, nani ana makosa hapa na nini kifanyike? Asante.